Mgogoro wa wafanyabiashara wa soko la Madenge lililopo Temeke jijini Dar es Salaam dhidi ya manispaa na uongozi wa soko hilo umeingia hatua ya pili baada ya wafanyabiashara hao kulalamikia moja kati ya miongozo iliyotolewa na mkurugenzi wa manispaa hiyo kuhusu uchaguzi. Awali, wafanyabiashara hao walilalamikia tozo kubwa ya kodi na ushuru wa fremu na vibanda wanayotozwa na manispaa katika soko hilo, huku wakimtuhumu mwenyekiti wa kamati ya soko hilo kuhusika na tozo hizo pamoja na kutoachia madaraka wakati muda wake umemalizika. Baada ya malalamiko hayo kurushwa hewani na Tanzania Mpya Online TV, ndipo ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Temeke ilipomwandikia barua mwenyekiti wa kamati ya soko kuhakikisha uchaguzi mkuu wa kamati ya soko unafanyika kabla ya tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2021. Wafanyabiashara hao baada ya kuisoma barua hiyo waliafiki mapendekezo matatu yaliyomo katika barua hiyo, huku wakilalamikia pendekezo la 4 lililomtaka mwenyekiti wa kamati ya soko hilo kuwasilisha nakala za rejista, mapato na matumizi pamoja na orodha ya majina ya kamati maalum ya uchaguzi katika ofisi ya mkuu wa masoko manispaa ya Temeke. Aidha, wamebainisha kuwa kinachowapa mashaka katika pendekezo la 4 lililopo katika barua ya mkurugenzi wa manispaa ni dalili za kuchujwa upya kwa majina watakayoyapeleka kwa mkuu wa masoko kisha kuingizwa kwa majina ya watu wasiowahitaji.
Barua iliyoletwa mimi binafsi siiridhii,
Kwa mapungufu yapi? Umesema ina mapungufu, ni yapi?
ina mapungufu.
Ya
Barua imekuwa kama sehemu.
katiba inasemaje na barua inasemaje?
Katiba ina maana tunakaa mkutano wakati uongozi uliopo unaomaliza muda wake wanapo nini, unapomaliza muda tunakaa mkutano wa mapato na matumizi before. Kwa hivyo pale tukishamaliza mkutano ule, tuna ile kamati inavunjwa. Ikishavunjwa wanateuliwa wajumbe wa kamati wapi, kama ilivyokushatoa mtiririko kutoka wafanyabiashara wane ambao hawataomba kuchaguliwa watakaoungana na wajumbe wawili kutoka MUMADA, chama cha muungano wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, unaona, na wajumbe wawili ambao hawa vile vile ni kutoka manispaa. Ikishafanyika hivyo, tayari ile kamati pale muda wake haina kazi tena. Kinachofuatia pale, hii kamati mpya iliyoundwa ndiyo kamati simamizi uchaguzi, inapanga ratiba ya uchaguzi. Uchaguzi utaanza muda gani, ni lini, ni kwanza inakaa kama kamati. Kwa bahati nzuri mimi nilishiriki kama nilivyokuambia pale, tunakaa kama kamati.
Ninachokizungumza ni kwamba umesema katiba ina maelekezo mengine na barua ina maelekezo mengine. Nilitaka kujua barua imetoa maelekezo gani yanayotofautiana na katiba ya soko mlikuwa mkiendesha nayo uchaguzi kipindi cha nyuma.
Nashukuru. Barua imeelekeza kwanza orodha ya wafanyabiashara wenye sifa za kuchagua au kuchaguliwa iende kwa mkuu wa masoko ikafanyiwe tathmini. Mimi na akili zangu na umri wangu huu ninajiuliza, hii hivi soko limeshakuwa, tumekuwa wanafunzi halafu tukahakikiwe kule, kwa sababu utaratibu wetu yote tunayafanya hapa. Kule anapelekewa kwamba bwana, tushapata kamati katika soko la Madenge hii hapa.
Kwa hiyo mwanzo mlikuwa mnateua nyinyi wenyewe, mnapeleka majina ya watu ambao mmeshawateua,
Iko hivi, ina maana kwamba tukishachaguana kule kunaenda, yani sasa tunampelekea kitu kilichoshakamilika kwamba
sio mchakato uanzie kule.
sio yani masoko hakuhusiki na usaili wala baba yake usaili. Masoko kunahusika na kupokea kamati iliyokwishatimilika. Kwa hivyo akiiweka pale katika orodha yake, nadhani anaripoti kwa mkurugenzi kwamba bwana, soko la Madenge kamati yake hii hapa.
Wamesisitiza kwamba uchaguzi ni lazima uzingatie katiba ya umoja wa wafanyabiashara wa soko hilo iliyokuwa ikitumika kuendesha uchaguzi tangu kuanzishwa kwa soko hilo hadi uchaguzi wa mwisho mwaka jana. Katika hali nyingine, mwenyekiti wa kamati ya soko hilo aliyemaliza muda wake Bwana Mustafa Abdul Amran amejibu tuhuma mbalimbali zinazotolewa na wafanyabiashara wa soko hilo, huku akibainisha kwamba azma yake ya kugombea wenyekiti kwa mara nyingine iko pale pale.
Wanakuwa na wasiwasi kwa sababu wanajua inawezekana baadhi yao wengi hawatakuwa wana vigezo.
Lakini inasemekana kwamba wao wamekuchoka kwenye uongozi na wana wasiwasi kwamba jina lako linaweza kurudi tena kwenye kugombea wenyekiti.
Hili unalizungumziaje?
Kwanza kurudi kwenye jina, kurudi ni kawaida kwa sababu mimi ni mwenyekiti. Unajua ukishakuwa unafanya vizuri, jina wategemee litarudi tu, wala wasiwe na wasiwasi, litarudi kwa sababu unafanya vizuri. Hilo la kwanza. Lakini kuchoka kwao inategemea, unajua unaweza ukamchoka mtu kutokana na sababu nyingi. Sababu ya kwanza kabisa ni kwamba wenzangu wamekuwa ni watu ambao si wasimamizi kwa ajili ya yale mapato yetu tunayofanya. Kwa hiyo wamekuwa wakifanya mambo mengi ambayo si yanaridhisha katika uongozi. Kwa hiyo kwa hoja hii ndio maana wanachukia sana. Na hata walikuwa wanajibu zile hoja wanazoongea wenyewe, wale wenyewe wote wanaongea walikuwa na tuhuma mpaka leo. Kwa hiyo wanakuwa na wasiwasi kwamba hata kama uchaguzi huu utafanyika, maana yake wao hawatakuwa na nafasi tena ya kuwepo kwenye huo uchaguzi kwa sababu wana tuhuma nyingi.
Mfano jina lako likaenda afu lisipite lisirudi, kwamba katika viongozi wanaotaka kugombea utachukua uamuzi gani?
Uamuzi wa kawaida, mimi ni mwanasoko. Kabla ya hapo sikuwa nahitaji uongozi, lakini nilipohitajika kufanya kazi ya uongozi nikafanya kazi ya uongozi. Kwa hiyo mimi nitaendelea kufanya kazi zangu kama kawaida. Mimi ni mwanasoko,
Kwa hiyo kwa matokeo yoyote utakubaliana na hali jinsi ilivyo.
sina wasiwasi, na mimi nitaendelea kusimamia ili watu wapatikane wale wazuri.
Na unadhani ni kwa nini hasa watu wanakulaumu wewe?
Asante sana. Mzee Pini, mzee Pini, mzee. Yaani Pini mzee. Yaani tumeingia kwenye uongozi, watu walikuwa wanakusanya 1,200,000. 1,200,000, matumizi 1,000,000 na laki, kitu kama inabaki laki na nusu, 200,000. Lakini tumeingia kwenye uongozi tumekusanya 2,131,000. Kwa hiyo utaona distance hapo karibu 900,000. Hizi 900,000 mzee zilikuwa zinapigwa. Sasa hii ni shida, lazima watu waone kuna shida hapa.
Kwa hiyo shida ni ulaji, shida ni pesa.
Ulaji mzee, ulaji mzee.
Wewe unazuia pesa, watu hawataki uzuie pesa.
Yaani haitoshi tu hiyo mzee. Wakati tunaingia hapo mpaka sasa hivi yule aliyekuwa anaongea amekula 991,000. Maandishi hapo.
Amezilaje wakati mwenyekiti upo na wewe ndio msimamizi wa kila kitu?
Afuate utaratibu mzee, afuate utaratibu.
Kazi toaje kule kwenye account? Kwani kazi toa vipi? Au pesa mnaweka kwa mtu?
Kawaida utaratibu wetu haupo mzuri sana ndani ya soko. Utaratibu wetu ni kwamba mweka hazina anapewa pesa na vyanzo vile vyanzo vyote vya mapato anapewa mweka hazina. Mweka hazina anaviweka, anakuwa anashika zile fedha. Zile fedha zinatakiwa kimsingi apeleke benki. Tumeweka utaratibu lakini hataki kufuata. Haitoshi, siku ya kikao tunajumuisha majumuisho yote, zile fedha ambazo zina matumizi na zile ambazo zinabakia. Zile zinazobakia kila kibakia nazo, ikibakia 500,000 anapeleka 300,000. Zikibakia 600,000 anapeleka 300,000. Hivyo kwa hiyo amekuwa akifanya hivyo
Hizo pesa zilikusanywa kutoka wapi?
kutoka katika vyanzo mbalimbali vya masoko, ushuru, michango mbalimbali, maji, nini na nini. Tuna vyanzo vyetu vya mapato.
Kwa hiyo yeye amezila binafsi, amekula na wana soko wengine.
Kama ameshirikiana na soko wengine wataelewana wenyewe, lakini sisi tunajua yule muhusika mwenye idara ile ndo ambaye ameleta usumbufu huo. Hiyo ni upande wake mwenyewe binafsi, lakini upande mwingine pia kulikuwa na matatizo yaliyotokea baada ya watu kujiuzuru. Tayari kutokea siku ile, maana yake unapojiuzuru viongozi wengi, maana yake soko linatikisika, kimsingi haliwezi kukaa sawa sawa. Lakini wakati wanajiuzuru pesa zilikuwa zinaenda benki ni 700,000.
Lakini wao wanasema soko halijatikisika, ila wanasema wewe ndio unayotikisa.
Aha, mimi natikisa kwa sababu wanajua kwamba mtu aliyekuwepo hawezi kuwa na utani utani kwenye mambo ya msingi. Kwa hiyo wao walipojiuzuru kimsingi walikuwa wanatafuta mbinu za kumiliki fedha na mapato na kila kitu. Na kweli walifanikiwa. Lakini mapato yale yanatakiwa wapeleke benki. Hata kama mimi sipo, mapato yanatakiwa apelekwe benki. Tumeacha wakiwa na 700,000 wakati wanajua mwezi wa 10. 700,000 zile mpaka leo hazijaenda benki.
Tanzania Mpya Online TV lilimtafuta msemaji wa manispaa ya Temeke Bwana Kapinga, lakini muda wote alipokuwa akipigiwa simu hiyo, simu yake ilikuwa ikiita bila kupokelewa. Kwa mahitaji ya vioo bora aina zote, fika EA Glass Investment Company Limited waliopo Morogoro Road, Urafiki Building, mkabala na kituo cha mabasi yaendayo kwa kasi cha Urafiki. Wana vioo aina mbalimbali kama vile frosted glass, one way and tinted glass, bulletproof glass, soundproof glass, clear glass, Johara bronze glass, flower coated glass, one view glass. Wahi sasa ujichagulie aina na rangi ya kioo unachokipenda kwa ajili ya mahitaji yako. Bei ni poa, usichelewe. EA Glass Investment Company Limited ndiyo suluhisho la mahitaji yako ya vioo. Kwa mawasiliano piga simu namba 0656 00 6104 au 0767 639999. EA Investment Company Limited. We are living in the glass. Kwa habari za uhakika na zilizofanyiwa utafiti wa kina, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment na kubonyeza kengele.